Haleluya. So kila hatima inavuta vita. Huwezi kuwa na hatima usiwe na vita. Mtu yoyote mwenye hatima kubwa ni lazima awe na vita vikubwa, na ukubwa wa hatima ya mtu unapimwa na ukubwa wa vita anavyokutana navyo. Kwa hiyo hauwezi kumkuta mtu anapigana vita vya kawaida na ana hatima kubwa. Never. Kila mwenye hatima kubwa ana vita. Wewe kama hapo ulipo huna vita vyovyote. Yaani imagine kuna mtu hana hata adui kwenye maisha yake. Wewe ni mtu wa hovyo sana. Yaani huna hata adui. Usijisifie mimi ni mtu mwema. Wewe mtu wa ajabu. Unakosaje hata adui? Yaani hata ukicheka tu kuna mtu inabidi hata ufike sehemu hata ukicheka basi mtu mwingine akereke. Yaani unakosaje vita? Hebu imagine unakosaje vita? Mungu mwenyewe ana vita. Mungu aliyeumba wanadamu wote. Biblia inasema kulikuwa na vita wapi? Mungu ana vita, alafu wewe huna vita. Yaani Mungu mwenyewe alikuwa ameumba dunia yake na akasema tuishi hivi. Lijitu tu limoja likatamani tu kuwa kama Mungu, likaanzisha vita mbinguni. Alafu duniani hapa eti huna vita. Na unajisifia, mimi namshukuru Bwana, nimesoma kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa tatu, sijawahi kuwa na vita yoyote. Unajisifia, wewe hujapiga hatua. Kuwa na vita fulani, yani kuwa na vita tu, unafaulu mtu ananuna. Unapendwa na watu mtu ananuna. Unakuwa mwema mtu ananuna. Hiyo ni nini? Vita. Sasa kila hatima inavuta nini? Vita. Ukubwa wa hatima ya mtu unapimwa na ukubwa wa vita. Kuna mdada amejiapiza akasema mimi sitaki kucheza maisha, sitaki kucheza na maisha, nataka niolewe. So siwezi kucheza na ujana wangu. Kitu cha kusema hivi, sitaki kucheza na ujana wangu. Tayari kuna vita ameviita. Unashangaa anachukiwa na wadada wenzake, anaonekana anaringa. Twende samaki samaki. Ah no, mimi siendi. Yule anaringa. Vita hiyo. Ana hatima naye. Yaani kama hata mifano ya kawaida uelewi, sasa itabidi kupeleka darasa la tatu. Tena B. So mwanadamu yoyote asiye na vita, tafsiri yake ni kwamba hana popote anapoenda. Jiulize swali hili. Kwa nini mara nyingi wenye akili sana wanaonekanaga hawana maana, alafu wajinga ndio wanapendwa? Angalia watu wenye mawazo mazuri, watu wenye akili nyingi, wanaoshauri mazuri, wanapigwa vita na wajinga. Alafu kwa sababu wajinga ni wengi, wanaonekana kama wako sahihi. Alafu wenye akili wanazimwa na wajinga. Nenda maofisini, watu wanaofanya kazi bora ndio wanaopigwa vita. Wale ambao ni machawa, kazi yao ni maneno tu. Bosi una baya. Bosi, kwa sababu yako tunakula. Alafu kuna mtu ana akili timamu anasema siko hapa kwa sababu bosi ana baya. Niko hapa kwa sababu ya uwezo wa akili yangu. So anapambana kudeliver the best kwenye jukumu lake. Kuna mwamba hapo ni mvivu anataka kufanya kazi. Na muona kama jamaa anajipendekeza. Jamaa anafanya kazi kwa wakati wake, yani uko sawa. Lakini mjinga mjinga anaona jamaa anakosea kwa sababu ya ukubwa wa nini? Hatima. Njoo kwenye nchi. Katika level ya nchi. Kwenye nchi hapo kisema jamani, mimi natamani iwe hivi siwe hivi. Mawazo yako ni mazuri, lakini kwa sababu kuna wajinga ni wengi kuliko wenye akili. Wajinga wanaanza kupiga vita. Hamna, unasababisha vita za nchi, unasababisha nchi kose amani. Wakati nia yako ni kuleta ustawi mzuri katika taifa, unapigania tu amani. Kila hatima inavuta nini? Vita. Hakuna hata mtu mmoja mwenye hatima asiye na vita. So maisha yako yakikosa vita, maana yake wewe huna unapokwenda. Ndoa isipokuwa na vita haina inapokwenda. Biashara isipokuwa na vita haina inapokwenda. Kazini kwako kama kuna vita hauna unapokwenda. Kila eneo unapokuwa ni lazima liwe na nini? Vita ikiwepo mahali itatafsiri kwamba kuna sehemu unaenda. So mimi namshukuru Mungu, toka nimeolewa na mume wangu tuko tu sawa. Hatuna hata ubaya, tuna enjoy. Nyewe siku mtakapoanguka ndo mnaachana siku hiyo hiyo. Lakini kuna wale siku mbili waongee, siku mbili wanaongea. Siku mbili wamenuniana, siku mbili wako sawa. Hao wanaenda. Hao wanaenda. Kwani hamjasikia Waswahili wamesema wagomba nao ndio wapata nao, si ndio? Sasa tu ndoa yako wewe ni slang, yani ni mtelezo tu. Utateleza mwisho wa siku utafanyaje? Mimi namuomba Mungu, sitaki vita yoyote, sitaki, mimi nataka tu niwe na amani. Ukiwa na amani umekufa. Unakuwaje na amani kwenye dunia iliyojaa? Mungu amesemaje? Kama amenitenda mimi mti ulio si zaidi nyinyi mti mkavu. Bwana asante kwa amani yako. Anajua amani ya dunia haitoshi. Ndio maana akasema amani ni wapayo mimi si kama ya wapi? Hii ya duniani lazima ivurugwe, ila kuna ambayo mimi nakupa ukivurugwa una survive. Yaani ya dunia hii inavurugwa, lakini ikivurugwa una survive hivyo hivyo, kwa sababu hiyo haipimwi na vitu fulani. Sio kama mnaelewa vizuri. Kuna msemo unasema prrrr. Hivi ni msemo ni methali. Prrrr paka maka.
Unaujua? Unaujua? Hamujui? Unasemaje? Prrr, unasemaje? Maana yake? Alafu mweleka, si ndio? Kwa hiyo kuanzia leo ujue kama maisha yako ni mtelezo, anguko la kiajabu liko hapo mbele. Lakini kama unateleza unasimama, unateleza unasimama, maana yake wewe utafika. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Yaani mimi namshukuru Mungu nafaulu, sijawahi kufeli. Utapata GPA ya 4.5 safi kwenye ajira huko nje. Unakutana na watu ambao walikuwa na 2.8 wana hela. Wewe una 4.5 unatafuta ajira hata kuosha magari. Sio kama unaelewa vizuri. So usijisifie sana. Yaani mimi najisifia niko vizuri. Aka. Sasa kama uko vizuri, Mungu ana nini kwenye maisha yako? Yaani inabidi mama upate matatizo ili muite Mungu uone nguvu yake. Hatuwezi kuona nguvu ya Mungu sehemu ambako ni shwari. Kama Yesu mwenyewe yuko kwenye boti na boti inayumbishwa na yuko kwenye boti, wewe ni nani? Mzee, Yesu sio kwamba alikuwa juu ya boti, labda alikuwa juu, alikuwa ndani. Alafu cha ajabu kafanyaje? Kalala. Ndani ya nini? Alafu bado hali ya hewa haikuhofia kwamba mwana wa Mungu yuko hapa. Ikaja kutikisa. Wewe ukitikiswa tu kidogo, Mungu wangu umeniacha we. Nitawaambia nini adui zangu jamani Mungu? Mbona sasa umeniaibisha? Niliwaambia watu nikiwa ndani yako niko salama. Bwana umeniaibisha. He. He. Mungu anaibishaga watu. Mimi najua Mungu anaheshimisha watu, lakini hawezi kukuheshimisha kama hujadharauli. Sasa malizie. So nini kinaanza? Dharau, masimango, mateso, manyanyaso. Mungu anakaa pembeni anaangalia, hoya. Unahimili mzigo? Ndio nahimili. Pambana mwenyewe. Mtumishi gani? Mtumishi gani? Maneno hapa na pale. Ndoa ipi kwa ndoa gani? Huwezi ufike popote. Mungu anaangalia, sio kwamba haoni, anaona. Na unapiga magoti, Baba tazama, napita pagumu. Anasema pita. Mungu ni katili. Nakwambia pita. Mungu naomba unisaidie hapo, ukiniacha na feli, feli. Mungu anakuangalia namna hii. Alafu pale ambapo umefika mwisho, ni kama umekata tamaa mpaka mwisho sasa. Aibu tayari, kila kitu tayari. Ndio nakuja nasema sana, nataka nikwambie, sibebi watu waliofaa. Nachukua wasiofaa na wafanya kufaa. Kuna jamaa mmoja anaitwa Doto Magari. Mnamjua Doto Magari? Doto Magari anasema wema akiba asiyefaa. Mbona mjui sana Doto Magari? Anasema asiyefaa kafaa. Wema akiba asiyefaa. Sasa anakuwaje amefaa kama alikuwa hafai? Kwenu nyinyi alikuwa hafai, Mungu anampa kufaa. Biblia inasema he never calls the qualified. He qualified those he calls. Maana yake nini? Mungu hawakamilishi walio kamili. No, Mungu anawaita wadhaifu afu anawakamilisha kuwa kamili. So Mungu anakuita ukiwa hufai afu anakufanya kufaa. Ili nini? Hata ukijisifia unasema kama si Bwana singekuwa hapa leo. Kama si Bwana ndoa yangu isingekuwa hapa. Sasa eti wewe toka umeolewa ni shwari, hamna mapurukushani. Sasa sasa ngapi utamtambua Mungu kwenye ndoa yako sasa? Namshukuru Mungu ndoa yangu iko sawa, bado haijaguswa. Hii ukumbuke hata kwenye boti Yesu alikuwepo na bado boti iliyumba. Haleluya. Haleluya. So hatima inavuta nini? Vita. Muda tu utakapoweza kugundua hatima yako ni nini, ndio muda na vita inakuja. So leo hii uko shwari, hauna vita kwa sababu ya jua wewe unaenda wapi. The moment you discover your purpose in life, muda tunapogundua mimi Mungu ameniita niwe nani, ndio muda vita hasa inaanza. Muda tutakapogundua natakiwa niwe kule, natakiwa nifanye biashara, natakiwa nifike pale, ndio vita inaanza. So vita haianzi ukiwa umerelax. No. Vita inaanza ukiwa unapambania jambo fulani. Kwa sababu hatima ni mpango kamili wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Basi mara zote mwanadamu anapogundua hiyo hatima, ajiandae kupigana vita ambayo itakuwa ni zaidi ya uwezo wake kibinadamu. Kwa sababu hatima ni picha halisi ya mtu Mungu aliyokusudia awe. Yaani uhalisia wa mtu Mungu amekuta wewe nani. So utakapoanza tu kupigania kuwa huyo, ndio muda ambao vita inakuja. Ndio utashangaa sasa ulikuwa uko tu sawa, baada tu ya mtoto wako kwenda chuo kikuu ndio vita inaanza kuja. Maskini huu hapa. Kwa nini? Huyo dogo kuna sehemu Mungu anataka afike. Kwa hiyo shetani ashajua huku atakapofika huku huyu dogo atakomboa hii familia. So acha nianze kupiga uchumi. Unapiga uchumi ni balaa. Wengine wote umewasomesha vizuri hamna shida, ila yule tu ulipoanza kumsomesha vita inakuja.